Ingawa Mungu aliumba kila kitu kwa ukamilifu wa uzuri na dunia ilionekana kutokosa chochote cha kuwafanya Adam na Hawa wafurahi, Shetani alichukua umbo la nyoka akaingia Eden, akamjaribu mwanamke kumkufuru Mungu, kuhoji hekima yake na kujaribu kupenya mipango yake yenye hekima yote. Kupitia kwake alimwangusha Adam pia, ambaye kwa sababu ya upendo wake kwa Hawa alikiuka amri ya Mungu na akaanguka pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika sehemu ya mwisho ya mfululizo wa vipindi vyetu vinavyokuwa vikiangazia pambano kuu kama ambavyo limefunuliwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, na hii ni sehemu ya 10 na sehemu ya mwisho kabisa, na kama hukupata nafasi ya kuangalia kuanzia sehemu ya kwanza, basi linki kwenda kwenye playlist itaiweka hapa juu na utaibonyeza hiyo, itakupeleka kwenye playlist yote kuanzia somo la kwanza mpaka somo hili la 10. Lakini pia nipende kutumia nafasi kukuomba uweze kusubscribe kama hujasubscribe, lakini usisahau kulike, kushare na kucomment ili kusaidia huduma hii kuweza kufikia watu wengi zaidi na wengi zaidi waweze kubarikiwa. Siku ya leo tutakwenda kuangazia somo ambalo linasema, je, Shetani alikuwa sahihi? Kabla hatuja kwenda kujifunza somo hili, nipende kukualika tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa kutupatia fursa hii. Tusaidie sio tu kusikia na kuelewa kile ambacho unatuambia kupitia somo hili, lakini pia kutendea kazi kama vile ambavyo Roho atatuongoza katika maisha yetu. Tuomba haya katika jina la Yesu, amina. Tunasoma pale ambapo tulikuwa tumeanzia kabisa mfululizo wa masomo haya katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 5, maneno yafuatayo. Shetani anasema, siku mtakayokula matunda ya mti huo, yaani mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Lakini pia tunajifunza kutoka katika kinywa cha Mungu akisema katika kitabu cha Mwanzo 3:22, huyo mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Swali ambalo linakuja haraka kichwani ni je, Shetani alikuwa sahihi kwa kumwambia Hawa kwamba tu ukila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakuwa kama Mungu? Na swali jingine linalofanana na hilo ambalo linaweza likaja kwa kile ambacho Mungu amezungumza na Shetani alichokizungumza, je, ni jambo gani hili ambalo mwanadamu kwa kutenda dhambi lilimfanya afanane na Mungu? Au ni ufanano gani wa mwanadamu na Mungu uliokuja baada ya mwanadamu kuasi ambao haukuwepo kabla mwanadamu hajaasi? Na kabla hatujaangazia maswali haya nyeti na ya msingi sana kutoka katika sura hii, tupitie jambo moja ambalo linazungumza katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu ni la 21. Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Tulijifunza mwanzo kwamba Adam na Hawa walipoasi, moja ya mambo ya haraka sana ambayo yaliwatokea ni kujiona wako uchi, na ili kuweza kufunika uchi huu wakaja na mkakati, mbinu mbadala, wakatengeneza nguo kwa kutumia majani ya mtini. Lakini uchunguzi wa Mungu ulipofika, Mungu alipotaka kuzungumza nao kuhusu kile ambacho wamekifanya, waligundua kwamba bado hawako vizuri, hawajajifunika vizuri, hawajajistiri vizuri, kwa hiyo wakajificha. Kwa Mungu alipomaliza kujadiliana nao na kuwatamkia matokeo ya kile ambacho walikuwa wamekifanya, hakuwaacha kama walivyo waendelee kuaibika na kuteseka, akawavika nguo ambazo zingewasitiri vizuri na wakajisikia salama. Nini ambacho tunajifunza hapa? Kama kuna jambo lolote ambalo unaweza ukalifanya hata kwa yule ambaye amekwenda kinyume na vile ambavyo wewe ulikuwa umekusudia aende, basi lifanye pasipo kujizuia. Inatosha kwa mtu kugundua kwamba amefanya kosa, inatosha kwa mtu kuumia na kutetemeka akiwa anawaza kosa alilolifanya. Hivyo haina haja yoyote na sio jambo la msingi kumwacha aendelee kuaibika na kudhalilika mbele za watu. Na ili kusisitiza kanuni hii, Biblia inatuambia maneno yafuatayo katika kitabu cha Mithali 3:27, usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako uyatenda.
Na hawa watu hawajasema kwamba ni wema au ni waovu, ni adui zako au ni rafiki zako, mradi ni watu, na kuna jema ambalo ungeweza kulifanya kwa ajili yao na una uwezo wa kufanya hivyo, usijizuie. Lakini kitabu cha Kutoka 23:5 inatuambia, ukimwona punda wake huyo akuchukiaye hali ameanguka chini ya mzigo wake, nawe ungejizuia usimsaidie, lazima umsaidie. Kwa kama kuna kitu chochote ambacho unaweza kukifanya bila kujali uhusiano wako na huyu mtu ambacho kinaweza kikawa msaada mkubwa kwake, ni lazima ukifanye. Mungu alituonyesha mfano kwa Adam na Hawa ambao hata hivyo hawakuwa tayari kukiri dhambi na makosa ambayo walikuwa wameyafanya, lakini alifanya lile jema ambalo lingeweza kuwa msaada kwao, japokuwa hata wao wenyewe hawakuliomba. Sasa baada ya kuona pointi hiyo ya msingi, basi turudi kwenye maswali yetu ya msingi kwamba je, Shetani alikuwa sahihi? Yohana 8:44 inatuambia yeye, yani huyo Shetani, ni mwongo na baba wa huo. Kwa hiyo hii ndiyo sifa bainishi ya Shetani. Shetani ni mwongo na baba wa huo. Kwa hakuna chochote ambacho Shetani anaweza akakizungumza cha ukweli pasina kuchanganya na uongo ndani yake, kitu ambacho kinatengeneza kile ambacho kinaitwa udanganyifu. Kwa Shetani hajawahi kuwa mkweli, hajawahi kuzungumza kitu chochote cha ukweli na sahihi. Huwa anatumia uongo ama uongo akichanganya na ukweli ili kuweza kufanya akubalike na watu wote. Tunasoma kutoka katika kitabu cha Education ukurasa wa 330 aya ya 4, na kitabu hiki kimeandikwa na Mama Ellen G. White. Kina maneno yafuatayo: ni ukweli uliopuuzwa sana, lakini jambo hili haliwi pasipo hatari zake, kwamba kosa mara nyingi halijionyeshi dhahiri jinsi lilivyo. Ni kwa kuchanganyikana au kujiambatanisha na ukweli ndipo linapopata kibali. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Shetani anafanya, changanya uongo na ukweli ili kuweza kupatia kibali uongo wake kwa kila mwanadamu. Kwa hiyo katika kile ambacho Shetani alikuwa amekizungumza, japokuwa kinaonekana kinafanana na kile ambacho Mungu alikuwa amekisema, lakini cha Shetani kimebeba uongo mwingi, udanganyifu mwingi sana ndani yake, ili kuweza sio kuwainua Adam na Hawa, ila ili kuweza kuwashusha na kuwaharibu na kuwaua na kuwapoteza kabisa. Kwa hiyo baada ya kuasi, Adam na Hawa wakaingia katika uzoefu wa uchungu na maumivu ya ubaya ambao hapo kabla hawakuwa nao. Lakini Mungu alikuwa ana uzoefu wa jinsi ubaya ulivyo tangu mwanzo. Kwa hiki ndicho ambacho kinazungumzwa kwamba amefanana na sisi, kwa maana ametambua sasa uzoefu wa uchungu wa ubaya na uzoefu wa uzuri wa wema. Kwa hiki ndicho ambacho kinazungumzwa kama ufanano. Lakini katika kauli ya Shetani kulikuwa na udanganyifu mwingi sana ambao ulikuwa umejificha. Shetani wakati anazungumza na Hawa alikuwa kana kwamba anamwambia Hawa, yani wewe ni mwanadamu kwa sababu haujala hili tunda, ila ukila hili tunda utakuwa Mungu katika nyanja zote. Lakini Shetani hakumwambia Hawa kile ambacho kingetokea kama gharama ya kukula tunda hili, ambacho ni kifo, kuzaa kwa uchungu, kupata chakula kwa nguvu, kwa kutumia nguvu na changamoto nyingi, na kupoteza makazi yao, paradiso yao nzuri ambayo Mungu alikuwa amewatengenezea. Kwa yote haya Shetani hakuyazungumza kabisa, na hakuyazungumza kwa sababu lengo la Shetani, japokuwa alikuwa akinena kana kwamba anataka kuwainua wanadamu, lakini lengo lake ilikuwa ni kuwakandamiza na kuwaua, na anawakandamiza na kuwaua kwa kuwapa maneno mazuri na ya kuwavutia. Hivi ndivyo ambavyo Shetani anafanya. Anatupatia story, anatupatia mbinu, anatupatia mikakati ambayo tunaiona kana kwamba inatuinua mahali fulani. Tunaweza kuwa na vithibitisho vya kuinuka kwa namna fulani, lakini Mwisho wa yote haya ni kutukandamiza na kutushusha na kutuharibu na kutuua kabisa. Sasa nini ambacho tunajifunza katika nini cha kuondoka nacho basi kutoka katika mfululizo wa haya yote ambayo tumejifunza tangu mwanzo hata mwisho? Jambo la kwanza, upendeleo wowote tunaodhani una manufaa toka kwa Shetani ni batili na ni hatari, maana unalenga kama sio kutuua basi ni kutuharibu vibaya mno. Jambo la pili ambalo tunapaswa kuondoka nalo kutoka katika mfululizo wote huu ni wote Shetani na waliokubali kuwa mawakala wake hatimaye watahukumiwa sawasawa na kazi zao. Jambo la tatu, dhambi ina madhara ambayo mara kadhaa yanaweza kuanzia nje ya aliyeyafanya kuja ndani. Kwa hiyo sio kila wakati dhambi aliyoifanya mtu inaanza kumdhuru yeye. Kuna wakati inaweza ikaanzia nje alafu ndo ikaja ndani kama tulivyojifunza katika mfululizo huu. Jambo la nne, ubunifu wowote tunaouona unafaa kama sio mpango wa Mungu au kama unakwenda kinyume na kanuni za uzima, hautahimili uchunguzi wa Mungu utakapofanyika, kama ulivyokuwa ubunifu wa Adam na Hawa kutengeneza mavazi. Tano, ni haki na adili kwa baadhi yetu kuumia kutokana na kile tulichokifanya ili kutusaidia. Sio kosa kuadhibiana wakati fulani ili kuinuana tena. Kwa hiyo dhambi, kwa kosa linapofanyika wakati fulani, ni vizuri adhabu ikatumika, sio kwa sababu ya kuumiza, ila kwa sababu ya kuinua tena. Kitabu cha Mithali kimezungumza tena na tena na tena na tena. Mwadhibu mwenye haki, mwadibishe mwenye haki, naye atakuwa na haki zaidi, na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo adhabu wakati fulani ni jambo la msingi sana ili kutuinua. Jambo la sita na la mwisho, maneno matamu zaidi toka kinywani mwa Shetani ni hatari zaidi kuliko karipio kali zaidi toka kwa Mungu. La kwanza linalenga kuua na la pili kutuhuisha. Kwa Mungu haijalishi anatubembeleza, anatufokea, anatuumiza kwa namna moja ama nyingine, lakini lengo lake ni kutuhuisha tena. Lakini Shetani haijalishi anatubembeleza, anaonekana kutupenda, kutujali, lakini lengo lake ni kutuua kabisa. Na mwisho, tunapaswa kutambua na kukumbuka kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu. Tuombe. Baba yetu mwema uliye mbinguni, tunakushukuru. Nakushukuru kwa mfululizo wote huu tangu sehemu ya kwanza mpaka sehemu hii ya 10 na sehemu ya mwisho ambayo tumejifunza, tunayakabidhi mikononi mwako. Katusaidie tukaweze kuwa na kumbukumbu, tukaweze kuwa na utayari na uhiari wa kuongozwa na Roho wako kuishi sawasawa na hayo, na yale yote ambayo yako kinyume na mapenzi yako ambayo umeyakemea katika masomo haya, basi Roho wako akatusaidie kuweza kuyaacha na kuyaondoa kabisa katika maisha yetu. Tunaomba kwa ajili ya maisha yetu ya sasa hadi baadaye, kaweze kuwa pamoja nasi, katuongoze, katutangulie, tukaweze kuwa washindi dhidi ya dhambi siku zote za maisha yetu, katika jina la Yesu, amina. Basi Mungu akubariki, endelea kuombea huduma hii. Kuna mifululizo mingi ambayo tayari tumekusudia kuiweka katika channel hii. Nipende kukusihi uweze kusubscribe ili tunapoweka masomo hayo basi usiweze kupata taarifa moja kwa moja. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho wa mfululizo huu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe pamoja nawe sasa na hata milele. Amina.